Kwa nini? Jambo la kwanza lazima unajua swala la ukombozi, swala la kumtetea mtu, swala la uongozi, kusimamia watu katika usawa, linataka mtu aliye tayari kutoa sadaka maisha yake ili akomboe watu wengine. Mtu yote aliye tayari kupoteza cheo chake, heshima yake, sifa yake yoyote, hata uhai wake kabisa, huyo ndiye anayeweza kuleta ukombozi wa kweli katika jamii ya maisha ya watu. Nje na hapo hakuna, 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 hakuna ukombozi utakaotokea duniani, kwenye nchi, kwenye jamii, kuletwa na CCM, Chadema, CUF, Wazalendo na chama kingine chochote. Mtu yoyote anayetawala, anayeongoza, anayefanya maamuzi katika jamii na sehemu nyingine yoyote, ili mradi hamwogopi Mungu, haji kumwogopa mtu yoyote. Narudia tena hii point. Mtu yoyote anayesimamia watu, anayeongoza watu, iwe katika jamii ndogo, iwe katika nchi, iwe katika dunia, ili mradi hamwogopi Mungu, hana hofu ya Mungu, hamchi Mungu, usije ukadhani atamwogopa mtu mwingine yoyote. Atakachokiogopa yeye ni kile cheo alichonacho basi, na cheo kilicho juu yake. Nje na hapo hakuna atakachokiogopa. Kwa wewe huku chini usije ukadhani utatendewa kwa haki, kwa usawa. Na wazungumzia usawa, mapato ya taifa, rasilimali za nchi, keki ya nchi inagawa kwa usawa, kila mmoja pate sawa, asiwepo mtu anayesomesha shule za Tanzania, asiwepo mtu anayepeleka watu wengine kwenye shule za Ulaya. Wanasiasa wao wanasomesha watoto wao nje, viongozi wanasomesha watoto wao nje, wakiumwa anaenda kutibiwa nje. Lakini wewe ukiumwa unatibiwa ndani. Watoto wako wanasoma umu kwenye shule za serikali ambazo shule unazosomesha wewe watoto hawajapeleka watoto zao. Hospitali ambazo wamekujengea wewe utibiwe, yeye akiumwa hatibiwi hapo, anaenda kutibiwa nje. Hicho kitu hicho sio cha kimungu, huo ni ushetani. Tunapozungumzia sisi wote ni Watanzania, lugha yetu ni moja, tembea yetu ni moja, vazi letu ni moja, thamani yetu ni moja, sisi ni Watanzania. Hospitali ambayo unajenga kama inafaa kutibiwa binadamu anaitwa binadamu, basi wewe ungekuwa kwanza kutibiwa pale. Ukiumwa utibiwe pale. Shule ambao umewajengea Watanzania wasomeshe watoto wao, wewe wa kwanza kupeleka watoto wako pale wasome pale. Ili mradi tu utajenga shule, wewe utasomesha pale, utasomesha watoto wako nje. Utajenga hospitali, hutatibiwa pale, wewe unaenda kutibiwa nje. Tayari unachotuletea huku chini sisi ni makapi, alafu wewe unakula minofu kule juu. Ndio maana nakwambia uhalisia, ukombozi wa kweli na utulivu wa maisha ya watu hautakuja kuletwa na chama chochote cha siasa, ila mtu wa Mungu. Mtu wa Mungu aina gani? Cha kwanza, huyo mtu wa Mungu yupo tayari kupoteza cheo chake, heshima yake, hata uhai wake kabisa, ili alete ukombozi katika jamii. Ngoja nikasome katika Kutoka sura ya 2 na ule mstari wa 11. Biblia inasema hivi: hata siku zile Musa alipokuwa mtu mzima akaona, tarudia tena. Hata siku zile Musa alipokuwa mtu mzima akatoka kuwaendea ndugu zake, akatazame mizigo yao. Akamwona Misri anampiga Mwebrania mmojawapo wa ndugu zake. Basi akatazama huko na huko, na alipoona ya kuwa hapana mtu, akampiga Misri yule, akamficha ndani ya mchanga. Mstari wa 13. Akatoka siku ya pili, na tazama, watu wawili Waebrania walikuwa wakipigana. Akamwambia yule aliyemdhulumu mwenzake, mbona unampiga mwenzako? Yule akasema, ni nani aliyekuweka wewe kuwa mkuu wetu na mwamuzi juu yetu? Je, wataka kuniua mimi kama ulivyomuua yule Misri? Musa alipokuwa mtu mzima, fahamu wake umekaa sawa, alianza kuwatetea jamii zake. Yeye alikuwa ni mtoto wa mfalme. Baada ya kutoka Farao ilibidi aingie ye Musa, lakini aliachana na ile nafasi ya heshima kama mimi ni mtoto wa mfalme, ila alienda kuwatetea watu wake. Hakuwa na cheo chochote wala hakuna mtu aliyemchagua awe mtawala, ila alipoona ule uchungu, kwa nini watu wanaoneana, alianza kuwatetea. Alimkuta Misri anamwonea Mwebrania, akaenda kumpiga yule Misri, akamfikia chini ya mchanga, maana alimuua, akimtetea ndugu yake. Huo ndio uzalendo wa dhati, anamtetea ndugu yake. Na sio tu alimuua kwa sababu ni Misri, kesho yake akutana wote ni Waebrania, mmoja anamwonea mwenzie, akaenda kwa yule aliyemwonea mnyonge, huyu mbaba anayemwonea mnyonge, akampiga, akasema kwa nini unamwonea mwenzio? Kila alichokuwa anakifanya, ule ndo moyo. Mtu yoyote, kiongozi yoyote, mtu yoyote mwenye roho ya ukombozi huwa nao. Hapendi mtu mwingine aonewe, ionekane kuna grade, kuna watu afu kuna watu na nusu. Hapendi, wote tuishi sawa. Wote tuishi sawa. Wanasiasa maisha yao, watoto wao, basi na mwananchi mlipa kodi, mtu wa chini, mpiga kura, maisha yake, watoto wake wawe level moja, sio mwingine anajiweka ye grade ya juu, mwingine grade ya chini. No, huo tayari ni mfumo wa kishetani, sio mfumo wa Mungu.
Musa hakuwa na cheo chochote, lakini alijitolea kufa na kupona kuhakikisha anatetea watu wake, hakikisha wanakuwa vizuri, waishi kwa amani. Ona Mungu baada ya kuona ule moyo wa Musa kitu alichokifanya. Katika Kutoka hiyo hiyo sura 9, sura ya 3 na ule mstari wa 9. Basi tazama kilio cha wana wa Israeli kimenifikiria tena, nimeona ya hayo mateso ambayo Wamisri wanawatesa. Haya basi, nitakutuma sasa kwa Farao ili upate kuwatoa watu wangu hao wana wa Israeli katika Misri. Musa akamwambia Mungu, mimi ni nani hata niende kwa Farao nikawatoe wana wa Israeli watoke Misri? Musa baada ya kuwa na ule moyo wa ukombozi wa kweli, uzalendo wa kweli, ukombozi wa kweli, kutokupenda mwingine aonewe, Mungu aliutazama ule moyo akasema, wewe nakuita na kutuma Misri ukatoe watu wangu Israeli, ukawatoe watu wangu katika utumwa. Musa akasema, hapana Mungu, mimi ni nani niende Misri nikawatoe wale watu? Mimi siwezi. Kwa kile kitu alichokuwa nacho Musa ndani, alikuwa hajui kama ndo moyo kama ule Mungu ndo anautafuta, ndo anautaka. Musa kaa anaona siwezi kabisa, Mungu siwezi, tafuta mtu mwingine. Nimekuambia ukombozi wa kweli hautatokea kwenye chama chochote cha siasa. Watakufanyia tu vitu vya danganya toto danganya toto, lakini wao wanakuwa wanakula minofu, mifupa mifupa ile wanakuletea na wewe uonje kwa hata harufu kwamba leo tumekula nyama kuku, leo ni harufu ya samaki, leo tumekula samaki, lakini minofu, keki ya nchi italiwa na watu wachache. Kwa nini? Kwa sababu mtu asipokuwa na hofu ya Mungu, wewe jua tu atatawala kwa rushwa, atatawala kwa ukatili, atatawala kwa mauaji, atatawala kwa kutesa watu, atatawala kwa uonezi, atatawala kwa kuto kumhofu Mungu, kwa sababu kinachomsukuma afanye yale sio Mungu. Mtu anayekuwa na hofu ya Mungu, Mungu ni Mungu wa haki, Mungu ni Mungu wa usawa. Atamwogopa Mungu, atasimamia kwa mujibu wa sheria za Mungu. Mungu ni wa usawa. Kwa mtu yoyote asiyemwogopa Mungu hawezi kukuogopa wewe. Kajamba nani wewe? Utampeleka wapi? Utamfanya nini? Akuogope wewe kajambana, utapeleka utafanya nini? Mimi nakuhakikishia kwa ukombozi wa kweli katika jamii unatoka kwa mtu wa Mungu. Unatoka kwa mtu wa Mungu, wa dini gani? Ni dini yoyote, ili mradi tu moyo wake ndani ni moyo unaojali uzalendo wa kweli na ukombozi wa kweli. Huu mtu uko tayari kupoteza uhai wake, lakini ikiwa vyeo wanavitafuta kwa rushwa, ikiwa vyeo wanavitafuta kwa nguvu, kwa kuteka watu, kwa kuua, kwa kutoa kafara, kwa kwenda kwa ganga kienyeji, hawa ndio wapo tayari wapoteze cheo ili akukomboe wewe. Wewe kama nani? Yaani yeye atoe rushwa apate nafasi akakutetee wewe, wakati kilichompeleka pale ni pesa zake. Ndio maana wanakuwa na kiburi na jeuri, kwa sababu kilichomweka pale ni vile virushwa rushwa alizotoa, vile virushwa alivyovitoa vimempeleka pale. Kwa akifika pale lazima tegemea, hawezi kutawala kwa haki. Nachokizungumza ndio neno la Mungu. Ukombozi wa kweli ulitokea kwa mtu wa Mungu duniani. Waamuzi sura 8 mstari wa 28. Biblia inasema hivi: hivyo Midiani walishindwa mbele ya wana wa Israeli, wala hawakuinua vichwa vyao tena, nayo nchi ilipata kuwa na amani muda wa miaka 40 katika siku za Gideoni. Lakini ukisoma katika sura 6, Gideoni ni mtu ambaye alikuwa amekaa katika tafakari, anajiuliza, we Mungu uko wapi? Kwa nini taifa langu linateketea? Kwa nini taifa langu tunaonewa na maadui, tunateswa na Wamidiani? Mungu, tunazisoma habari zako kwamba uliwahi kuwakomboa wazazi wetu katika Misri. Uko wapi Mungu? Mbona umetuacha? Baada ya zile tafakari, inaonyesha moyo wa Gideoni uliokuwa ndani yake ulikuwa ni moyo wa uzalendo, kuumia. Kwa nini watu wangu wanateseka? Kwa nini taifa langu linateseka? Kwa nini watu wangu wanaumia? Mungu alivyotazama ule moyo akamwinua Gideoni mtumishi wa Mungu awe mkombozi. Sasa unaweza kuuliza, kivipi mtu wa Mungu unaweza ukawa ni mtu wa Mungu alafu haupo kwenye chama chochote ukawa katika ngazi ya uongozi? Mtu wa Mungu atasikilizwa neno lake. Neno la mtu wa Mungu, kwa sababu ya ile njia ya haki, mashauri yake, maneno yake yatakuwa yanatoa mwongozo kwa watawala. Wakifuata ile maneno na mwongozo wa watumishi wa Mungu, maneno ya haki, maisha ya haki, wakafuata ile maneno ya mtu wa haki ambaye maisha yake ni ya haki, amechunguzwa, maisha yake hayana hila, ushauri wake hauna hila, ni wa haki. Wakifuata ile maneno, nchi itakuwa inaongozwa na Mungu, itakuwa inaongozwa na mtu wa Mungu. Hata kama yule mtu wa Mungu hayupo kwenye cheo chochote, ila neno lake ndo linaloongoza, nchi itakuwa salama. Ila nchi ikikataa neno la Mungu, mtu wa haki, mtu wa Mungu kabisa, mtu wa haki atakapotoa mashauri na maelekezo, nchi ende hivi, acheni hiki, fanyeni hiki, hawataki kutii, nchi itaumia, watawala wataumia, viongozi wataumia, wananchi wataumia. Kwa nini? Kwa sababu watakuwa wamepuuza neno la Mungu. Wakifuata neno la Mungu, maisha yatakaa vizuri. Wakipuuza neno la Mungu, watu wameumia, kiongozi ameumia, nchi imeumia. Huo ndo uhalisia na huo ndo ukweli. Haya maneno yataishi milele hata kama yatapingwa, lakini huo ndo ukweli.
Ukombozi wa kweli kwa nchi, kwa jamii, jamii yoyote ile inategemea mtu wa Mungu ndo awe mwenye sauti ya mwisho. Akiwa tu mtu wa Mungu ndo mwenye sauti ya mwisho, hata kama yeye hayupo kwenye ngazi ya maamuzi, hayupo kwenye cheo chochote, ila sauti yake, maelekezo yake, ushauri wake ndo ukawa unaongoza yule mtu wa Mungu, nchi inakuwa salama, jamii inakuwa salama, jamii inakuwa na usawa. Lakini hivi vya wao wanasomesha watoto nje, wewe wanakujengea shule ila watoto wao hawasomi pale, watakuletea kilicho bora? Mtu anayepika chakula anachokuletea wewe sicho anachokula yeye. Atakupikia chakula chenye chumvi imekolea, atakuwekea mafuta aliyokolea, lazima atakuletea tu ili mradi umekula. Wewe sema tu tawie asante, hata hicho haukupika wewe, mimi ndo nimekupikia nimekuletea. Wewe ni kusema tu asante, ila yeye kule jikoni, yeye ndo anayepokea mzigo kutoka shambani, anaupembua ule wa ovyo ovyo anakuletea wewe, alafu ule quality anabaki nao yeye. Ndio maana nakwambia ukombozi wa kweli hautatokea kwenye chama chochote cha siasa. Mtabadilisha chama, utaenda wapi? CCM, CUF, si wapi, tuchague leo chama hiki, lakini nataka nikuondoe hilo, mtu wa Mungu. Tegemea ukombozi wa kweli kwa Mungu tu, sio CCM, sio Chadema, sio CUF, sio Wazalendo. Ili mradi utawala wao sio wa haki, ni wa uovu utawala wao, ili mradi wanakula rushwa, ili mradi wanachaguliwa kwa kuiba kula, wanachaguliwa kwa kula rushwa, wanatawala kwa uovu, hawamwogopi Mungu, hawatakuogopa weka jambanani. Ili mradi wameshindwa kumwogopa Mungu, hawatakuogopa weka jambanani. Wewe tegemea tu ukombozi kwa Mungu, na tuendelee kuomba Mungu ili watu wa Mungu wanapokuwa naunuka, basi kuwatia nguvu, kuwategemeza kwa Mungu, lakini pia kuwaunga mkono katika kuhakikisha amani ya kweli, ukombozi wa kweli, usawa katika jamii unakuwepo, utulivu katika nchi unakuwepo, kwa sababu nchi isipoongozwa na Mungu, mtu atakayeongoza anakuwa yuko chini ya shetani. Mtu yote asiyeongoza kwa mfumo wa Mungu, kwa mfumo ili mradi anaongoza kwa mfumo wa uovu, basi jua kinachomsukuma nyuma yake ni shetani. Mtu yote asiyeongoza kwa hofu ya Mungu, basi jua anaongoza kwa maelekezo au nyuma yake kilichokuwa kinambeba ni nguvu za giza, ni nguvu za shetani, sio Mungu wala sio haki, ni uovu na ushetani. Neema Kristo iwe pamoja na wewe, nikutakie wakati mwema. Amen.